Twende kwenye kanzu namba ngapi? Namba 4. Sasa kanzu namba 4 nimeandika hivi: uchumi na uchangiaji, ukomavu kiroho, bracket au iko kwenye mabano, kanzu namba 4. Mwanzo 40, 41, 44. Ile ndoto aliyoota Farao, aliota ng'ombe 7 wamekonda, wanapanda kutoka mtoni. Alafu baadaye akaota ng'ombe 7, hao ng'ombe 7 wa kwanza walikuwa wamenenepa, wazuri. Baadaye akaota tena ng'ombe 7 wamekonda wakapanda kutoka mtoni, tena wabaya, sio tu kukonda, wabaya. Kwenye ile ndoto akaona hawa ng'ombe waliokonda wanawameza wale ng'ombe waliofanya nini? Walionenepa. Halafu hao ng'ombe wanafanya nini? Wanakonda zaidi. Akaota masuke 7 hivyo hivyo, yalionenepa na yaliyokonda. Upepo wa mashariki ukayapeperusha. Ile ndoto ikamsumbua Farao. Aliwaita watu wenye elimu wakati ule, wakashindwa kumpa majibu. Akawaita waganga wa kienyeji, wakashindwa kumpa majibu. Ndio maana kanisa lipo kutoa majibu kwa watu wanaohangaika duniani. Tumewekwa sisi tupeleke majibu. Yusufu huyo ambaye alikuwa na kanzu ya umisheni, alikuwa na kanzu ya uadilifu, alikuwa na kanzu ya uwajibikaji, huyo ni mtumishi wa Mungu ambaye anapaswa kutoa majibu. Tuko katika jimbo la Shinyanga Magharibi, kwenye kila idara, kwenye kila taasisi, katika nafasi zetu tutoe majibu kwa watu ambayo hawanayo. Yule mfungwa aliyerudishwa mnyweshaji akamwambia Farao, ninayakumbuka makosa yangu leo. Ulipotutia kule gerezani, sisi tuliota ndoto na mwenzangu, kijana mmoja Mwibrania alitafsiri ndoto zetu, ya kwangu ikawa kama ilivyo, nikarudishwa kazini. Mfalme Farao sasa hana njia, akasema hebu akaitwa huyo bwana. Kumbuka magari yanatoka Ikulu, na wakati ule magari yalikuwa ni ya farasi, yanafika gerezani. Haleluya! Yanamfuata mtu mwadilifu na mwaminifu. Yaani Mungu atatengeneza njia hata pazuiliwe, utafuatwa. Usiwe na mashaka, huyu Mungu tunayemtumikia ni mwaminifu sana. Kwa hiyo Yusufu anapoambia jamani limeni mashamba, jamani limeni mashamba, tutavuna. Miaka 7. Hiyo njaa kwanza haijawahi kutokea kwa historia ya Biblia, haijawahi kutokea hiyo njaa kwa hapo. Tukienda huko mbele kwenye wafalme ndio kuna njaa zilitokea. Wakavuna mavuno makubwa sana kwa miaka ile 7. Haleluya. Niwatangazie wana FPCT, kuna mavuno zaidi ya miaka 7. Nasema kuna mavuno zaidi ya miaka 7. Hata kama tunataka mavuno ya watu milioni 2, hilo wazo ni jema na lilitoka kwa Mungu, Bwana ataendelea kulizidisha. Nasema kuna mavuno. Nasema kuna mavuno. Nasema kuna mavuno. Napozungumzia mavuno nazungumzia ule uheri ambao unakuja kwa FPCT. Baada ya miaka 7 ya mavuno, njaa ikafanya nini? Ikaanza. Njaa ilipokuwa inaanza tu, maandiko yanasema hivi, Yusufu kwa yule mke aliyepewa, aliyemuoa, akazaa watoto wangapi? Wawili. Mtoto wa kwanza anaitwa Manase, na akatoa tafsiri ya Manase. Maana yake Bwana amenisahaulisha taabu zangu zote. Mungu hata kuacha utumike kwa taabu miaka yako yote. Lazima Manase atazaliwa. Nasema lazima Manase atazaliwa. Mungu hawezi akaliachia kanisa la FPCT miaka yote tu likawa halina nguvu ya kutosha, likaendelea kuwa tegemezi. Ukifuata dira zetu tunasema tunataka tujenge kanisa lisilo tegemezi, linalojiweza. Mungu hawezi akaiacha FPCT kwa miaka yote tu ikawa tegemezi. Nataka nikuambie FPCT Manase amezaliwa. Nasema FPCT Manase amezaliwa. Atatusaulisha taabu zetu zote. Mtoto wa pili akamuita nani? Ephraim. Maana yake Mungu amenipa uzao hata katika nchi ya nini? Ya mateso. Kwa hiyo Mungu hata kwenye nchi yenye shida na taabu, kwenye tawi lenye shida na taabu, kule kijijini ambako hakuna zile sadaka unazozifikiria kama mijini, Bwana atakupa uzao.
Nasema Bwana atakupa uzao. Uzao maana yake maongezeko yatakuwepo. Wewe shikamana tu na Mungu tu hivyo hivyo, utaona wema wake na uaminifu wake. Ukisha kufikia kwenye kanzu ya namba 4, unakuwa na kanzu ya ukomavu. Pale wewe unapofikiria ni mateso, kwenye lile tawi unapofikiria ni pagumu, badilisha mtazamo na fikara zako. Ona Bwana amekuweka hapo kwa makusudi, kwamba kuna kipindi kweli uta struggle, utapambana, lakini hakitaisha kipindi chote. Lazima Manase atazaliwa. Nasema lazima Manase atazaliwa. Kule kule kwenye nchi ya mateso Manase anazaliwa.
Nakuita mwema, mwema, wewe ni